Unajua mimi kwa uzoefu nilikuwa mtumishi. Ukimwona mtumishi amesaini saa 2 kamili, huyo amefika saa 3 kasoro au saa 2:30. Yaani ndio mimi nataka niwaambie ukweli. Mimi nilikuwa mtumishi, najua. Anayelazimishwa kusaini namba 1, tena bahati mbaya basi na Mungu, Saidi nani? Rashid Saidi nani? Yaani huyu jamaa ndio kila siku anawahi. Sasa yeye anawatengenezea gap. Anasaini hapa saa 1 kasorobo. Siamini kama anafika saa 1 kasorobo kweli. Sasa utumishi. Kwa hiyo ina maana huyu mtu amesaini saa 1 kasorobo na jana akasaini na leo amesaini saa 1 kasorobo dakika 20. Siamini mimi kama anafika muda huo. Kwa hiyo anatoa gap la nyinyi wengine sasa kuja saa 1. Kwa mfano huyu Gladness nani? Wewe umefika saa ngapi? Sema kweli wako. Muogope Yesu. Umefika
Fika saa 1 kasoro dakika 25, sababu nakaa hapa hapa shule.
saa 1 kasoro saa 1?
Kasoro dakika 25.
Saa 1 kasoro dakika 25. Mbona hapo umeandika saa 12 dakika 38? Simama bwana. Simama wewe. Mkurugenzi wako anasimama, wewe unataka kusimama. Asikii vizuri mwalimu. Ana matatizo kusikia? Yaani naomba tu asianze kunitibua. Mimi naheshimu sana walimu. Sasa msianze kunitibua. Hivi mfano angekuwa ni afisa elimu amekuja hapa, ungeleta dharau hizi? Au mathalan angekuja waziri wa elimu, ungeleta dharau hizo hizo? Waziri wa elimu na mimi ni sawa sawa. Yeye ni mwanasiasa na mimi ni mwanasiasa. Yeye ni uteuzi tu wa mkuu wa nchi. Sisi tuko vizuri. Mimi ndio mwenye halmashauri. Mimi na mamlaka kukwambia wewe sikutaka katika jiji hili, ukahamishiwa mbali kwenda shule zako nyingine. Sasa unaanza kutibua mapema sasa hizi. Mbona nimefika mahali ya mheshimiwa mwanasiasa? Sasa ufike mahali mtu unatakiwa uonyeshe nidhamu, kwamba unazungumza na kiongozi, onyesha nidhamu ya uongozi. Na kusaini kwa uongo walimu. Naomba niwaambie sana, chukueni tahadhari. Mimi naomba niwaambie, nawapenda sana. Unaweza ukasaini saa 12 dakika 35. Bahati mbaya wewe ukafika hapa saa 2 kasoro. Kukatokea tokeo ambalo limetokea asubuhi kwa muda huu ambao hujafika. Sasa unaanza kujicommit na register kwamba unaonekana ulikuwa shuleni. Pengine wizi, uharibifu wa aina yoyote ambao ungesave tu maskini Mungu kwamba jamani, mimi hata kuchukua kitabu changu cha mahudhurio nimefika saa 2. Kwa hiyo wakati tukio linatokea mimi sikuwepo. Si naeleweka vizuri? Kwani tatizo liko wapi? Kusema ukweli. Muda wa mtumishi kufika kazini mwisho ni saa 1:30. Si ndio mwalimu maafisa utumishi? Yes. Kwani tatizo liko wapi kuandika saa 1:30 au saa 1:15? Wewe andika saa 12 kuja na swala hapa. Saa 12:30 uje shuleni saa 12:30. Una darasa la kuingia hapa saa 1. Sasa unataka kunifanya mimi sijui? Yaani saa 12:30 wewe uache shughuli zako uje shule saa 12:30. Wewe kiti. Hapana, semeni ukweli jamani. Changamoto yake anasema mzazi wake mpaka leo hajamnunulia madaftari. Sasa mzazi anamnunuliaje mtoto uniform halafu anaacha kumnunulia madaftari?
Ina maana hana hata moja.
Maanake mara 800 angeacha kumnunulia uniform, akaja na shule zake za msingi, lakini akamnunulia madaftari. Si form 1? Yes. Ili apate hiki ambacho mnakiandika hapa sasa hivi ni kama gari ambayo sasa inaanza kusukumwa ili kaweke mbele. Sasa ukipoteza huku form 1 huku, unategemea unaingia na nini kwa form 2, form 3. Na form 2 kuna mtihani wa taifa. Madaftari mangapi una?
Sina hata moja, na yale ya baseline tu basi.
Kila daftari moja shilingi ngapi?
Sijui.
Hebu toa mkono mfukoni kwanza.
Wewe daftari moja una shilingi ngapi?
Kwani si wapo kwenye baseline au kwani tayari wameshaanza kusoma?
Umeletewa.
Sasa mbona anasema
Nani amenunua madaftari hapa? Daftari moja shilingi ngapi? 2000. Madaftari mangapi?
hebu yale ya baseline yale tuone.
Madaftari mangapi? Daftari moja shilingi 2000. Ni shilingi ngapi? Madaftari mangapi yanatakiwa?
Tisa, tisa.
9 mpaka 11. Na depend kama anasoma Kiarabu.
9. Hana madaftari na madaftari sababu alafu nataka nione hizi hapa.
Na wewe
Mimi nakupa hizi kwa madaftari hayo 9. Shika.
una asiakala. Unaoje mheshimiwa tukampa mkuu wa shule ili ahakikishe madaftari. Maana anaweza akaenda akatafuna.
Mkuu wa shule si atakayeandika. Tukubaliane kitu kimoja, mkuu wa shule si atakayeandika. Unaweza kwamba madaftari bado akaenda kayauza.
Akaenda kwa.
Kama hataki, si ndio? Sasa mpe mwenyewe, mchawi mpe mwana ale. Sitakupa madaftari 9. Mwalimu wako anarasa nani? Mwalimu anarasa ni yupi? Nataka uhakikishe mtoto anaandika. Na bahati nzuri nataka nihakikishe wiki yote hii atakuwa na copy notes hizi za wenzake. Tuko vizuri?
Wa sita.
Wa sita. Baba anafanya shughuli gani?
Mkulima.
Baba mkubwa?
Bosi mimi.
Ingekuwa ni Magufuli singesema kama baba mkubwa ni rais. Anapokuambia hajui babake anafanya shughuli gani, ni kwamba hataki kabisa kumtaja. Sisi pia tumesoma, ukiulizwa matokeo wasema hatujapewa kama umefeli. Uongo kweli? Na ndio maana moja upumbavu ambao nilikuwa naufanya shuleni kuselimu, mimi mwalimu wa hesabu darasa la 5 alikuwa rafiki sana mamangu. Alikuwa rafiki sana mwalimu mama. Kwa hiyo mwalimu yule akiingia ni table, table 2 mara 2, 3 mara 3, 4 mara 5, nikajua atanisumbua. Kwa hiyo nilichokifanya mimi sasa, kila akija 6 mara 6 napiga mkono juu. Mwalimu mimi, mwalimu mimi, mwalimu mimi, hanichagui. Kumbe sijui. Tuko vizuri? Sasa changamoto ambayo nimeiona na ambayo tunataka tuione mwalimu, asilimia kubwa ya wazazi wa maeneo haya ni wakulima na wafugaji. Tuko vizuri? Kwa hiyo moja ya changamoto yetu ni sisi kusoma kubadilisha mazazi na ni maisha nani? Basi. Ndio mapambano yetu. Lakini sisi tukija hapa tukiwa sehemu ya kucheza, hakuna kitu. Mzazi jukumu lake ameshamaliza. Umri wake mzazi unaonyesha kwamba tayari kishika tamaa, lakini mzazi ameshatekeleza ya msingi, anakununulia chakula, anakununulia madaftari, amekununulia uniform. Mzazi atakao kufanya mtihani hapa? Jukumu la nani? Hakuna ndoto kwenye matokeo ya mtihani. Sawa? Vitendo vyako. Ukilima ulichopanda, unavuna ulicho.